Na kuomba ukae mbali sana na Ana. Ni maneno ya Regina ambapo aliamua kumfata Ana ili kumwelekeza na kumweka wazi na kumuonya kabisa ili kuweza kukaa mbali na kijana anaitwa Davis. Ikumbukwe muda mfupi tu hapo ofisini aliondoka Davis alipokuwa akizungumza na Ana, huku Ana akimwambia kwamba anavyompenda Davis mpaka anasahau kama ana mume wake ambaye anaitwa Diba. By the way, amekuwa siku hizi hampendi kabisa na amekuwa akifall in love kwa kijana ambaye anaitwa Davis. Na ikumbuke kuwa siku za nyuma ambazo zilikuwa zimepita, Davis alienda kumtambulisha Ana kwa Regina na Regina alikuwa hajafurahishwa kabisa na utambulisho ule. By the way, alichokiamua ni kumwambia Enzo, let's go home. So siku ya jana amemfuata Regina na ameweza kumfuata Ana na kumwambia kaa mbali na Davis. Huoni hata aibu kwa sababu wewe ni mke wa mtu, then unakuja kutambulishwa kwamba wewe ni mchumba wa Davis au ni mpenzi wa Davis. How it's come? So ni makubwa na matamu zaidi ndani ya tamthilia yako ya Jua Kali. Kama bana jana ulikosa time ya kuweza kuipata vipande na mwendelezo wa tamthilia hii nimeanza kukuletea tena, au sio bana? Of course ni ilikuwa hot sana, ilikuwa very interested. Watu wanasubiri kuona majibu ya Davis, wanasubiri kuona majibu ya Ana. Je, atarudi nyuma au atasema mapenzi ya niue mbwai mbwai? Kwa sababu alichokiamua Regina ni maamuzi magumu. Yakamwambia kwamba kaa mbali na kijana anaitwa Davis na nakupa utanichukia maisha yako yote kama hutokuwa umefanya kile kitu ambacho nimekuagiza. So kitu pekee ambacho kinasubiria zaidi ndani ya tamthilia hii ya Jua Kali ni kuweza kuona aya, Ana atamsikiliza nani? Atamsikiliza Davis au atamsikiliza Regina au atausikiliza moyo wake? Tukutane kwenye Jua Kali leo usiku. Mimi naitwa Chris Junior.